Watu wanafunikana funikana, basi nsikilizie. Ndio maana zinapatikana ndoa mbaya zisizoheshima, watu hawaheshimiani, mwanamke hamjui mume na mume hamjui mke, basi tu israfu na fujo inatumika tu, hakuna kuheshimiana. Watu wanaishi miaka mingi, lakini ndoa inakuwa kama kumsukuma mlevi. Ndoa haina baraka yoyote. Nani aliyopata baraka za ndoa? Aonyeshe mkono juu. Aliyopata baraka za ndoa sikuwa na watoto wengi. Tuzungumze kwanza baraka za ndoa. Ziko wapi baraka za ndoa? Akasema mie toka kuolewa, ukijikaza ukitaka hizo baraka za ndoa, mtu utamsikia mie toka kuolewa mume wangu kanunua gari, kanunua alhamdulillah, tuna nyumba taizi saizi alhamdulillah, kabati kubwa alhamdulillah, vyoo vya kuvuta alhamdulillah, nashukuru neema imetujia. Neema imekujia, unatoka nje wewe umejitia rangi za mdomo kama dege. Neema gani wewe? Neema imekujia kwa nje wewe, ikuje neema utakwenda kwa nje wewe? Ikujie neema sasa utakwenda saluni wewe ukatie nywele dawa? Ina maana Mungu muamini wewe, si neema hiyo kwako wewe, madhara hayo, kwa sababu unakadhibisha neema alizokuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kakupa neema zake unazitumia vibaya. Bwana anapesa na wewe unakonda kuliko ngonda. Ujue kwamba roho mbaya yako kwa sababu hutaki kuingia ndani ya imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajahidu fillahi haqa jihadihi huwa jitabakum, ilinganieni dini ya Mwenyezi Mungu, piganeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mupambane na wakorofi wenye kuipinga dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa jitabakum, nimeshakuchagueni, si kwa sababu kama vile tunavyochaguana sisi kwa kura. Allah mwenyewe amechagua kwa mapenzi yake. Huwa jitabakum wama jaala alaikum fi dini min haraj. Mwenyezi Mungu anasema hatujajalia ndani ya dini kukawa kuna uzito. Millata abikum Ibrahim, hii ndiyo mila baba yenu Nabii Ibrahim alayhi salam. Huwa sammakumul muslimin, Mungu mwenyewe ndo amechagua kwamba dini hii ndio Uislamu. Takbir! Huyo ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla wa ala. Sisi tunafanya masahara, vipi tutakuwa waumini? Vipi tutamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala? Imani yako na yangu iko wapi? Jamani, imani zetu ziko wapi? Watu tumenunua adhabu kuliko msamaha, na tukanunua upotevu kuliko uongofu. Tuko wapi? Nisikilizie sasa kwa wauaji hao. Akina jua mwizi asema mwizi huyo mkate mkono huyo mwizi, mkate, mpige. Tena wakati mwingine usema Mungu kasema akate mkono, hata polisi msimpeleke, mkateni mkono. Wewe unatoa mimba je, ufanywe nini?